Shukran sufufu kwa nyinyi wote ambao mmetenga muda wenu kunitazama. Jina langu ni JJ Masiga, na kama hauja subscribe kwenye hii channel, hakikisha kwamba basi unafanya hivyo. Hit that subscribe button and follow all of the stories that we are going to bring here on JJ Masiga YouTube channel. So guys, today I want us to talk about what is happening kulingana na mipango ambayo imewekwa kwa ajili ya mazishi ya mmoja wetu kijana ambaye aliuliwa na askari siku kadhaa ambazo zimepita, and that is Albert Ojwang. Leo hii kumekuwa na mass ambayo imekuwa yake ya kwanza tangu auliwe, tangu apelekwe kwenye mochari. Leo hii imekuwa ni mass yake ya kwanza ambayo familia itakuwa imekuwa pale, viongozi kadhaa wamekuwa pale na Wakenya tu tofauti pia wamekuwa pale katika lile kanisa kuhakikisha kwamba basi kila mtu anasema jambo ama kitu ambacho alijua kuhusiana na Albert Ojwang. So leo hii imekuwa tu ni Requiem Mass ambayo imekuwa ikiendelea pale, and then thereafter Albert tarehe 4 atakuwa anazikwa kule nyumbani Homa Bay, na mwili wake utakuwa unasafirishwa na ndege hadi Kisumu na moja kwa moja kufululiza hadi kwenye boma ambapo atakuwa anazikwa pale nyumbani. Pale mahakamani, wale askari ambao wamehusishwa na kifo cha Ojwang walipatiana ombi kwa koti kusimamisha kesi ya mauaji ambayo imewekwa dhidi yao, lakini koti ilikataa ombi lile na kusema kwamba wao watakuwa held responsible kwa mauaji ya Albert Ojwang. Hivi sasa Wakenya wametulia tu kuona, je, wale askari ambao walihusishwa, labda kama kulikuwa na mwingine ambaye hajashikwa, basi atakuja kushikwa labda na kuhakikisha kwamba kifo cha Albert Ojwang hakijaenda namna hiyo. Na pia vile vile katika bunge maswala kadhaa yamezidi tu kuibuka ambayo hivi sasa yanazidi kupiganiwa pale kwenye bunge, na wabunge wakizidi tu kutafuta mbinu kadhaa na kuja na vipengele kadhaa ambavyo vitahakikisha kwamba swala hili ambalo lilitendekea Albert Ojwang halitendekei Mkenya mwingine ule. Na hivi majuzi haswa jana katika bunge kumekuwa pia na pendekezo la kutaka kuweka katika constitution ya Kenya kipengele ama vipengele ambavyo ama mswada ambao utaonyesha ama utapatiana mwelekezo na ni vipi ambavyo Wakenya watakuwa wanajihusisha katika mambo na maandamano yao. Haya masuala yote yamekuja tu kutokana na maandamano ambayo yalitokea ya kwanza baada ya Albert Ojwang kufariki na maandamano mengine ambayo yamekuwa yakiendelea, haswa ile ambayo tuliona Wednesday ya wiki ambayo imepita, kwamba vijana wa Gen Z na watu wengi tu ikiwemo viongozi walijitokeza kukumbuka ile siku ambayo vijana walipoteza maisha yao mwaka uliopita katika maandamano ambayo ilikuwa ni ya kukataa finance bill last year 2024. So many things are happening in the country and we want to see how things are going to unfold in the near future. Pia vile vile katika matanga ya Ojwang ama masuala kuhusiana na Ojwang, kuna viongozi wa serikali ambao walikuwa wameagiza kupatiana pesa na usaidizi wao katika matanga hayo, na kuna wengine ambao tayari wameshapeana na kuna vingine ambavyo havijatolewa hata baada ya viongozi wengine kusema kwamba watakuja kuvifanya, na tunangoja tu kuona kama basi watatoa kabla ya haya matanga ama baada ya haya matanga, kama watatimiliza ahadi zao. Na je, kwa wale viongozi ambao hawajatimiliza ahadi zao, unaona kwamba watatekeleza? Zungumza na mimi kwenye comment section. My name is JJ Masiga. Till next time, peace out.